Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki.
Mtazamaji wangu nakukaribisha kwa jina la Yesu. Siku hii pia ambayo Mungu ametupa ili tubarikiwe na neno la Mungu. Naitwa Mchungaji Samuel Muraya, kanisa la KAG Faith Church Kayole. Karibu sana. Na nataka tuombe ili tusikie neno la Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni mwema. Umetupa pia siku hii ili tubarikiwe neno lako la uzima. Naomba kwamba Roho Mtakatifu aje atuhudumie na tubariki na aweze kutia mioyo yetu nguvu majira ambayo tunakuhitaji. Mtazamaji wangu namwombea neema anaposikiza, abarikiwe. Chukua ushukani Bwana mwanzo na hata mwisho, kwa jina la Kristo naomba na kushukuru. Amina. Leo mtazamaji wangu nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 32 aya 9 mpaka aya 12. Nataka kuongea kuhusu wakati ambapo tuna uoga, maana maisha yetu kuna majira ambao tunajikuta kwamba tunaingia katika uoga, na kuna aina tano ya uoga, na moja wapo ni uoga wakati ambapo haujui kesho yako vile ambavyo itakavyokuwa, fear for the future. Na kwa hivyo nataka tuangalie maandiko haya ili tujifunze mambo kama manne ambayo ni muhimu ambayo yako kwenye maombi ambayo Yakobo aliomba. Neno la Mungu lasema hivi: Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili, aya 10, hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Verse 11, uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana. Verse 12, nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Na hayo ndiyo maandiko ambao tunasoma yanaongea habari ya Yakobo, na ilikuwa ni kisa cha Yakobo na ndugu yake Esau. Wakati ulifika ikawa Yakobo arudi kwao, na alipokuwa akirudi akatuma wajumbe waende wakakutanishe ndugu yake Esau wampashe habari kuwa anakuja. Na wale wajumbe walipokuwa wanarudi kwa Yakobo wakamwambia kuwa Esau anakuja na ana jeshi la watu 400. Nao Yakobo aliposikia yale mambo, moyo wake ukaingiwa na uoga, maana miaka 20 iliyopita walipoachana, Yakobo na Esau walipoachana, hawakuachana kwa amani. Na sababu ya Yakobo atorokee kwa Laban, Esau alikuwa amesema hivi: baada ya baba yangu kufa nitajilipisia kisasi kwa Yakobo kwa aliyonitendea, na kwa hivyo kwa kuchukua urithi wake. Na kwa hivyo Yakobo akatoroka, na walipoachana hawakuwa na amani, walikuwa maadui. Na kwa hivyo safari hii Yakobo Bwana amemwambia kuwa arudi. Sura ya 31 aya 13, Bwana anamtokea akiwa kwa Laban, anamwambia kwamba rudi kwa nchi ambayo ni ya baba zako. Na akirudi ndiyo anatumana ya Esau ambiwe kwamba anakuja. Kwa hivyo aliposikia na jeshi akaingiwa na uoga moyoni mwake, maana hakujua watakapokutana na Esau itakuwa namna gani, maana waliachana wakiwa maadui. Kwa hivyo alikuwa na matarajio ya Esau kulipiza kisasi. Hasa aliposikia ana jeshi la watu 400, hofu na uoga ukamwingia. Katika ombi hili ambao alimuomba Mungu, tunaona mambo manne ambao ni muhimu yatusaidie. Jambo la kwanza, Yakobo anamkumbusha Mungu ya kwamba yeye siye muasi, yeye ni mtiifu. Verse 9 inasema hivi: Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu Na Mungu wa baba yangu Isaac, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutenda mema. Anamwambia Bwana, Bwana, wewe ni Mungu wa baba yangu Abraham, wewe ni Mungu wa baba yangu Isaac, uliniambia nirudi na nikirudi utanitendea mema. Kile ambacho Yakobo anaambia Mungu ni hivi: baba yangu Abraham, Mwanzo 12, ulipomwambia aondoke kwa watu wako hakuasi, alienda kama vile ulivyomwamuru. Baba yangu Isaac, sura 26 ya Mwanzo, kulipokuwa na njaa akawa anapanga kuteremka Misri, Bwana akamtokea akamwambia, usiende, kaa, nitakubariki. Isaac baba yake alikaa kwa ile nchi na Bwana akambariki. Nao Yakobo anamwambia Mungu, wewe uliyekuwa Mungu wa Ibrahimu, uliyekuwa Mungu wa Isaac, wewe ndiye Mungu ambaye walikutii, mimi pia nimekutii kama wao. Ndiyo ninauoga kwa sababu sijui itakuwaje ndugu yangu akija, lakini nimetii kile ambacho uliniambia kwamba nitoke kwa Laban nirudi kwa nchi yangu. Kumbuka Mungu uliniambia ya kwamba utanitendea mema. Hivyo ndivyo hiyo mstari unasema, nami nitakutendea mema. Sasa nina hofu kwa sababu ya Isaac, Esau ndugu yangu. Bwana kumbuka, nimekutii kama Abraham, nimekutii kama Isaac, na kwa sababu hiyo unitendee mema kama vile hawa ulivyowatendea mema walipokutii. Usiniachilie. Ulivyowabariki walipokutii, ulivyowalinda walipokutii, ulivyowapigania vita walipokutii, mimi pia Baba nimekutii, unitendee mema kama vile ulivyoniahidi. Nataka kusema mtazamaji wangu ya kwamba wakati kama huu ambao kuna uoga mwingi, hatujui kesho vile imekaa, tunaweza kuishi maisha ya kumtii Mungu, na tukimtii Mungu yale mema ambayo alituahidi atatutendea, atatuokoa na mabaya, kama vile tutasoma baadaye Yakobo alivyookolewa na mabaya ambao alikuwa na hofia isimpate wakikutana na ndugu yake Esau. Naomba hivi ya kwamba Mungu akusaidie na nisaidie majira haya, kama Yakobo alivyomtii Mungu akajiepusha na kuasi, hivyo hivyo tuishi maisha ya kumtii Mungu. Na kutii inamaanisha hivi, imani ambayo inaondoka kwenda kufanya kile ambacho Mungu amesema, na hiyo ndiyo ambayo Yakobo alifanya. Mungu alipomwambia aondoke, alichukua imani na akachukua hatua ya kwenda kutenda kile ambacho Mungu alimwambia. Naomba kwamba Mungu akuwezeshe na aniwezeshe majira haya ambao kesho ina maswali mengi, ina hofu nyingi. Bwana akusaidie usikubaliane na ulimwengu, uendelee kuwa mtiifu, na wakati huu Mungu atakutendea mema kama vile alivyomtendea Yakobo. Jambo la pili, aya inayofuata inasema hivi, ya 10, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Wakati kama huu ambao kuna uoga, ni vema kuna uoga kwa sababu ya magonjwa, kuna uoga kwa sababu uchumi umerudi chini, mapato sio kama kawaida, hatujui kanisa utarejea lini, hatujui watoto wetu watarudi shule lini, hatujui uchumi utakavyokuwa baadaye, na mambo mengi ambayo inafanya tuwe na uoga. Jambo la pili ni Yakobo anakumbuka safari yake ya maisha, anakumbuka yale Mungu amemtendea. Anamwambia Mungu hivi, Bwana, ninakumbuka ya kwamba nilipovuka Yordani hii nilikuwa na fimbo yangu tu miaka 20 iliyopita nilipokuwa nikitoroka niende kwa mjomba wangu Labani, lakini leo umenibariki, nina matuo mawili, nina wanyama, nina punda, nina ngamia, nina ng'ombe, Nina wake na watoto, nina watumwa wajakazi, umenibariki, umenibariki. Wakati wa uoga ni vizuri kama Yakobo kuangalia nyuma uone yale ambayo Mungu amekutendea. Miaka 20 iliyopita hakuwa na kitu, leo anaambia Mungu, sikustahili haya ambayo umenitendea. Na ukisoma nyuma kidogo una Mwanzo sura 28, anaambia Mungu hivi, anafanya agano na Mungu. Nadhani kuanzia 15 anaambia Mungu, kama utanilinda, unipe chakula, unipe mavazi, wewe utakuwa Mungu wangu, na kila kitu utakachonipa nitatoa fungu la 10. Tazama mtazamaji wangu, Yakobo hahesabu utajiri wakati huo, anaambia Mungu tu, mimi nilinde, nipee chakula, unipee mavazi, na mimi ni wewe utakuwa Mungu wangu. Na sura hii ya 32 ya Mwanzo, Yakobo ana zaidi ya hiyo ambayo aliomba alipokuwa anaweka nadhiri mbele ya Mungu. Mungu hakumpa tu chakula, hakumpa tu mavazi, hakumlinda tu, alimpa na utajiri mwingi zaidi ya vile ambavyo alikuwa ameomba. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba kwamba majira haya, licha ya kuwa kuna mambo mengi yametuzunguka, ni vizuri uangalie nyuma, nami niangalie nyuma, nikumbuke mema ambao Mungu amenitendea. Wewe najua mtazamaji wangu, kuna mengi ambao Mungu amekutendea maishani. Rudi nyuma miaka 20, rudi nyuma miaka 10, uangalie mahali ulikuwa na uangalie mahali Mungu amekuleta leo, uone kwamba Bwana amekuwa mwema kwako. Na licha ya kuwa kesho ina maswali mengi, ikusaidie kuwa na imani ya kuwa Mungu aliyenileta umbali ule hajabadilika. Waebrania 13 aya 8 inasema kuwa yeye ni yule jana, leo na hata milele. Alivyotenda anaweza kutenda leo na hata kesho, ambao hatujui vile ilivyo, anaweza pia kutenda, maana hajapungukiwa na hajabadilika. Yeye ni Mungu daima. Mwamini Mungu huyo na uangalie mema amekutendea. Ulikuwa huna nyumba ya kwako, leo unaishi kwako. Labda ulikuwa unaishi kwa nyumba kasingo, leo Bwana amekupa nyumba kubwa. Ulikuwa huna kazi, ulikuwa hasla, leo Bwana amekubariki. Ulikuwa huwezi kula chakula cha kushiba, leo unaweza kula ushibe. Ulikuwa huna nguo mbili, leo unaweza badilisha nguo unavyotaka, maana Mungu amekuwa pamoja na wewe. Yakobo aliangalia nyuma akaona mema ambao Mungu alimtendea, akasema, Bwana, sikustahili wema huu, lakini nashukuru kwa sababu umenitendea. Unaweza kujitia moyo majira haya ili uende kesho ukiwa na matumaini ya kuwa Mungu huyu hajakuacha. Mpendwa mtazamaji wangu, usipomwacha Mungu wewe, yeye hawezi kukuacha. Kitabu cha Mathayo 28 aya 20 alisema Yesu ya kuwa naenda, lakini niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa majira haya. Haja yuko pamoja na sisi leo, yuko pamoja na sisi na hata kesho yuko pamoja na sisi. Endelea kumwamini na kuhesabu mema ambao Mungu amekutendea, ikutie moyo ya kwamba yuko pamoja na wewe. Na hata kama hajatenda makubwa, hayo machache ametenda ni ishara ya kuwa yuko na wewe na kesho yako ni nzuri kuliko vile leo ilivyo. Jambo la tatu ambalo Yakobo aliomba inasema hivi, verse 11: uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namuogopa, asije kanipiga na mama pamoja na watoto. Jambo la tatu ambalo Yakobo anaomba, anaomba Mungu amuokoe, anaomba Mungu amlinde, anaomba Mungu ashughulikie moyo wa Esau, maana ajui miaka 20 hii wamekaa bila kuonana, ama bado hasira aliyokuwa nayo Esau kwa Yakobo ingalipo, ama vitisho alivyokuwa navyo vya kumuua vingali viko. Na kwa hivyo Yakobo anaambia Mungu, Bwana, ninaomba uniokoe, niokoe sasa na mkono wa ndugu yangu. Hivyo ndivyo alivyoomba. Pendwa, Vizuri pia kuwa na wakati wa kumwomba Mungu na kumwambia Mungu hilo hitaji ambalo tuko nalo. Tuna mahitaji tofauti, tuna changamoto tofauti ambazo zinahusu kesho yetu. Kila mtu ana mambo ambayo anasikia kama yangejibiwa, kama yangeshughulikiwa, moyo wako ungetulia. Naomba ya kuwa kama Yakobo alivyomwambia Mungu, Bwana niokoe na ndugu yangu, mwite Bwana naye atakuokoa. Tuangalie pamoja na wewe sura ya 33 aya ya 4 inasema hivi, chapter 33 verse 4. Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Verse 5. Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu aliompa mtumwa wako kwa neema yake. Na tunaona Mungu, Yakobo alipoomba akombolewe, Bwana amuokoe na mkono wa Esau, hicho ndicho Mungu alifanya. Maana sura 33 aya 4, wakati walipokutana, badala ya Esau amshambulie Yakobo, alimwangukia shingoni akambusu, na wakalia sana. Na baadaye wakaanza maongeo ya kawaida, hawa ni nani uko na wao? Hawa ni nani? Hii ulitoa wapi? Wakaanza kuongea kama ndugu na ndugu. Bwana akashughulikia hasira na uchungu uliokuwa ndani ya Esau, na moyo wa upendo, moyo wa undugu, moyo wa kumisi ndugu yake miaka 20 ukamjia. Alipomuona ndugu yake Yakobo akaanza kulia, Esau akambusu, wakalia sana. Kila sema ni hiki, mtazamaji wangu, ya kwamba wakati ambapo una hofu kwa ajili ya kesho, hiyo hofu usiibebe wewe. Ukiibeba itakupa kansa, itakupa ulcers, itakupa magonjwa ya moyo. Mtu ameimba akasema, mpatie Bwana mizigo. Ukiona mizito sana, yeye anaweza. Kesho yako huwezi ukaishughulikia ukaweza. Mkabidhi Bwana, ana jawabu. Mkabidhi Bwana, anaweza kukubebea na ukafaulu. Hiyo shida ya watoto mkabidhi Bwana. Hiyo shida ya mume wako mkabidhi Bwana. Hiyo shida ya kukosa mahali pa kukaa, hebu mkabidhi Bwana. Hiyo shida ya kiafya, hebu endelea kumkabidhi Bwana. Mwambie Bwana, naomba uniokoe na majira haya, niokoe na hali hii ambao naipitia, kwa sababu ni wewe tu unayeweza nisaidia. Tunaona katika maandiko Yakobo alipoomba hivyo, baadaye Bwana akashughulikia hiyo hali. Walipokutana, Yakobo akamwona Mungu. Maana alipokuwa anatarajia kwa Esau, akaona utofauti. Kwa nini? Kwa sababu yeye alimwomba Mungu na akamkabidhi Mungu uzito huo aliyokuwa nao. Pendwa, naomba kwamba Mungu akusaidie majira haya na niwezeshe pia na mimi changamoto tulizo nazo, hofu tulizo nazo kwa ajili ya kesho, tumkabidhi Bwana. Yeye anaweza, yeye anaweza. Alisema Mathayo 11:28, njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Yesu ana pumziko lako, ana pumziko langu. Tumtwike fadhaa zetu. Petro alisema, maana yeye hushughulika sana na mambo yetu. Wacha kubeba mizigo ikutese, ikuumize. Mwambie Bwana, niokoe na majira haya, nishindanie vita hivi, huu mzigo nibebee, kwa maana siwezi na kutaka na kutaka. Bwana nisaidie. Jambo la nne ambalo Yakobo alifanya, alimwambia Mungu ni kwa nini anaomba hivyo, ni kwa nini anaomba Bwana amuokoe, ni kwa nini anamwambia Bwana amuokoe. Verse 12 inasema hivi, but you said, I will surely do you good and make your offspring as the sand of the sea, which cannot be numbered for multitude. Akaambia Bwana, uliniambia, na anamwambia Mungu hivi, nimekuomba uniokoe kwa sababu una agano ambalo ulifanya na mimi.
Alimwambia hivi ya kwamba nitakubariki, nitaubariki uwe mwingi kama mchanga wa ufuo wa bahari ambao hauwezi kuhesabika. Na Mungu anamwambia Yakobo, anamwambia Mungu, Mungu uliniambia ya kwamba kwenye maisha yangu wewe utanibariki, utafanya agano na mimi, agano la kunitendea mema, uzao wangu utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Na kwa hivyo naomba ya kuwa uniokoe na ndugu yangu, ili Bwana neno lako ambalo ulisema kunihusu liweze kutimia. Naongea na mtu ambaye leo unapitia majira ambayo unasikia kweli umefika mwisho, unasikia kesho yako haipo, unasikia una hofu ya mauti, lakini nataka kukuambia hivi mchana huu ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na kama kuna kitu ambacho Mungu alikuahidi maishani na hakijatimia bado, una sababu zote za kumwendea Mungu na kumuuliza akukomboe na majira ambayo unapitia, ili uweze kuishi kuona agano la Mungu alilofanya na wewe likija kutimia. Hiyo ndio Yakobo anamwambia Mungu, nina agano ambalo nilipa, nikikufa litatimia namna gani? Ninaishi kwa sababu kuna mpango na maisha yangu, na kwa hivyo okoa maisha yangu na ndugu yangu, ili kile ambacho ulisema niishi kuona kikitimia. Mtazamaji wangu, yawezekana leo unapitia majira ambayo unaona kesho yako haipo, unaona kwamba hauna maisha, unaona kuwa hautafaulu. Lakini kumbuka tuna agano na Mungu. Alisema nitakuwa Mungu wenu nanyi mtakuwa watu wangu. Akasema atatupa maisha marefu, itakuwa urithi wetu. Akasema atatuchunga. Kitabu cha Isaya 41, mimi nitakulinda, nitakuchunga, nitakushika kwa mkono wangu. Alafu anasema na hao maadui hao watahesabiwa kuwa sio kitu. Isaya 41. Hao maadui unaokumbana nao leo, Bwana anasema kuwa usihofu, atakushika mkono, atakulinda, atakuongoza, na hao maadui Bwana atawashinda kwa niaba yako, na utakuwa salama kwa sababu wewe uko pale kwa ajili ya mpango wa Mungu, na Mungu hajamaliza na wewe. Kwa hivyo usihofu kuhusu kesho. Kesho iko kwenye mikono ya Mungu. Mtu alisema hivi, usiogope adui wako na yale ambao adui wanakutishia. Mhofu na umwogope ambaye ameshikilia kesho yako. Huyo ndiye wa muhimu, maana akiwa upande wako maadui wako hawezi kukushinda, hawatafaulu na vitisho vyao, kwa maana aliye upande wako, Yohana alisema kuwa aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Kwa hivyo yote ambao unapitia hayana nguvu juu ya maisha yako. Aliye na nguvu juu ya maisha yako ni yeye aliyekuita, ni yeye aliyekuahidi ya kwamba nitakubariki. Alikutokea kwa ndoto akasema nitakuinua. Alikutokea kwa maono akakuonyesha kesho yako vile ilivyo ya ajabu. So inayopitia leo isikutishe. Nataka kumalizia kusoma kitabu cha Zaburi 119 verse 50. Nimalizie 119 verse 50 inasema hivi, aya 50. Mwanazaburi anasema hivi, this is my comfort in my affliction, that your promise gives me life. This is my comfort in my affliction, that your promise gives me life. Hii ndiyo faraja yangu katika shida ambazo napitia, ya kwamba ahadi yako, agano lako linanipa nguvu ya kuendelea kuishi. Anasema hivi, ndio nina mambo mengi napitia mazito, lakini agano ambalo niko nalo la Mungu linanitia nguvu ya kuendelea kuishi, kwa sababu ninamjua Mungu aliyeniahidi ni mwaminifu, na kwamba haya nayopitia haitanishinda, kwa sababu ni lazima agano la Mungu kwangu liweze kutimia. Na kutia moyo mpendwa, ya kwamba kesho yako ni nzuri. Leo isikusumbue. Hata adui akikwambia kwamba unakufa, kataa kwa jina la Yesu. Akikwambia hautafaulu, kataa.
2 aya 2 anasema hivi: najua ya kuwa unaweza mambo yote na ya kuwa makusudi yako haiwezi ikazuiliwa. Ayubu anasema hivi, ninajua Mungu na nguvu zote, unaweza mambo yote, na makusudi yako juu ya maisha yangu hakuna anayeweza kuzuilia. Kesho, hofu ya kesho haiwezi kuzuilia makusudi ya Mungu. Bwana ana nguvu ya kukubeba hata ufike kesho. Kuna siku moja mtu mmoja alikuwa amelala na akaota, akaona Yesu akitembea na Yesu, wakitembea wakitembea, ikafika mahali zile nyayo zikapotea. Akaona kuna sehemu ambayo nyayo za kutembea kwake na Yesu zimepotea. Akaziona upande ule wa pili zikianza tena kuonekana. Kwa ndoto akauliza Yesu, mbona nimeona tukitembea pamoja na mahali fulani nyayo zetu zimepotea? Yesu akamwambia hivi, hapa penye nyayo zimepotea ni mahali kulikuwa na hatari kubwa, haungeliweza kupita, nikakubeba tukapuruka juu, ndio maana hauoni nyayo za miguu yetu. Naomba kwa jina la Yesu, Bwana atakubeba majira haya na upite uende upande wa pili ukiwa mshindi katika jina la Yesu. Ni ya kwamba hautamalizwa maadui, hofu haitakushinda, maana mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Naomba ujitie moyo katika Bwana, kwa maana Yakobo alipoomba ombi hili, Bwana alimtendea mambo ya ajabu. Naomba kwa jina la Yesu ya kuwa ujitie moyo na kwamba kesho yako ni ya ajabu. Nataka kuombea tazamaji wangu ninapomalizia, ili Bwana akutie nguvu nawe pamoja na wewe. Baba, kwa jina la Yesu, naombea mtazamaji wangu ambaye yawezekana ana hofu kwa ajili ya kesho, asijue kutakavyokuwa. Namuombea kwa jina la Bwana ya kwamba wewe ni Mungu umetufunza kwamba tukutii, na Bwana tukumbuke yale ambayo umetutendea, na tukuombe kwa ajili ya yale ambayo yanatusumbua, na tukumbuke kwamba kuna agano ambalo uko nao pamoja nasi. Na kwa hivyo naomba ya kuwa Roho wa Mungu aliye hai asababishe mtazamaji wangu aliye chini, aliyevunjika moyo, aliyepoteza matumaini, atiwe nguvu, aone kesho ikiwa ya baraka na kesho ikiwa ya ajabu, kwa sababu Bwana uko pamoja na yeye. Namwombea baraka, namwombea mtazamaji wangu, neema ya Mungu imkalie, atiwe nguvu. Roho ya uoga na hofu ninakukemea kwa jina la Yesu. Achilia mtazamaji wangu awe na matumaini na imani kwa Mungu aliye hai. Baba, inua watu wako na watende mema. Uko pale hujampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, nataka kuombea Bwana aingie maishani mwako. Mungu ambaye Yakobo alimuomba awe Mungu wako, ili majira haya akusaidie. Sema hivi nyuma yangu: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu, nakupa maisha yangu. Njoo unitawale, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kuanzia leo nitakuishia, nitakutumikia na nitakupenda siku zangu za maisha. Asante kunisamehe na kuniokoa. Jina lako libarikiwe. Kama umesema hilo ombi, Yesu amekuokoa, naomba kuwa baada ya majira haya uende kanisani uabudu Mungu na watakatifu, na Mungu ainue maisha yako na awe pamoja na wewe. Bwana akubariki, awe pamoja na wewe, na majira haya akupe ushindi wa ajabu, maana ana mpango mzuri kwa ajili yako. Bwana awe pamoja nawe na neno litaendelea. Amen.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama